Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu hiki cha BBS. Niko hapa na rais wa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, Mheshimiwa Agapita. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na tatizo lilikuwa limejitokeza wiki iliyopita kuhusiana na mtandao wa Boxer Record, matokeo ya mabondia wote wa Tanzania nchini kufutwa katika mtandao wa Boxer Record kutokana na dosari zilizojitokeza hapa nyumbani Tanzania. Mheshimiwa Rais Agapita aliunda tume. Tume hiyo ikafanya kazi ndani ya muda wa siku 7 katika kufanya uchunguzi wa kwa nini matokeo ya mabondia wa Tanzania yamefutwa katika mtandao wa Boxer Record. Tume hiyo imeshafanya kazi zake, siku 7 zimekwisha. Hapa tumekuja kumuongea naye tena Mheshimiwa Rais aweze kutuambia kazi iliyofanywa na tume na hatua zilizochukuliwa kisheria kutokana na dosari zilizojitokeza mpaka matokeo kufutwa kwenye mtandao wa Boxer Record ni zipi, ili nyinyi wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi na wafuatiliaji wa michezo kwa hapa Tanzania muweze kuelewa kadha na kadhalika. Yeah. Shikamoo.
Marhaba bwana, habari za leo?
Habari za kazi?
Mzuri mzuri.
Ya vipi kuhusiana na kazi iliyofanywa na tume ambayo uliiunda kwa ajili ya kuchunguza dosari zilizojitokeza kwenye mtandao wa Boxer Record mpaka kufikia matokeo ya mabondia wa Tanzania wote kufutwa? Uliunda tume. Sasa tunataka kujua tume hiyo kazi iliyofanya na hatua zilizochukuliwa kisheria.
Nashukuru. Hii ndio ripoti ya tume.
Yeah.
Hii hapa ndio ripoti ya tume, na hii ripoti zimeenda mpaka juu upande wa juu wa serikali, mkurugenzi anayo, katibu wa baraza anayo, na nao wameipitia kama tulivyopitia sisi. Baada ya kuisoma sisi pamoja na mimi pamoja na kamati yangu, tumegundua madhaifu mengi kwenye ripoti hii ambayo ilikuwa mengi yalikuwa ni kwa ajili ya utendaji. Pambano la tarehe 16 halikuwa kwamba ndio chanzo kikuu, pamoja ndio chanzo kikuu, lakini imelifaa mapambano ya nyuma ambayo yalikuwa yanatumwa kule BoxRec yakana matatizo chungu mzima. Kwa hiyo tulishaonywa kama Tanzania, nafikiri mwaka 2018 tukio lilitokea, watu wakatuma matokeo ya ovyo, tukaonywa. Ikatokea mwaka 2019 ikarudia tena. Kwa hiyo shughuli ya matokeo kuingizwa ovyo BoxRec yameanza toka mwaka 2018, 2019, na ndio chanzo matokeo yalikuwa hayaingizwi. BoxRec alikuwa hasomi kwa sababu tumeonywa mara chungu mzima, tukawa haturekebishi. Sasa watu wa BoxRec wakawa na hofu juu ya utumaji wa matokeo yetu kama Tanzania, wakawa na hofu. Kwa hivyo pambano la tarehe 16 sasa likawa ndio kwamba hitimisho ya maovu yote ambayo tulikuwa tunafanya huko nyuma. Na ndio maana baada ya kuona kwamba matokeo yalikuwa hayatumwi huko nyuma, mimi nikafikiri kama kiongozi labda alikuwa na katibu kalemewa, labda na kazi ni nyingi, kwa tukaona labda tumuongee mtu wa kumsaidia ili haya matokeo ya Tanzania yaingie. Mapambano yako kutoka 2019 hajaingia mpaka leo ninavyokuambia hajaingia. Ukiacha haya 2020, lakini 2019 mapambano mengi hajaingizwa kwenye BoxRec. Kwa hivyo chanzo ilikuwa ni hicho. Walikuwa wanapeleka matokeo ambayo nafikiri BoxRec hakuwa hawaridhishwi nayo. Kwa hivyo kufanya BoxRec wakasirike, na kutokea pambano la tarehe 16 ndio ikawa sasa ndio hitimisho ya mapambano ya Tanzania kuondolewa kwenye BoxRec.
Sawa. Je, baada ya kugundua swala kama hilo, ni hatua gani ambazo mmezichukua ili kuhakikisha kwamba matokeo ambayo yamefutwa yanaingizwa na matokeo ambayo yalishachezwa hayajaingizwa kuanzia mwaka 2019 na yenyewe yanaingizwa ili mabondia wa hapa nyumbani Tanzania ambao walishacheza mechi zao waweze kupata haki za matokeo yao kuingizwa katika mtandao wa Boxer Record?
Unajua mimi kama rais ambaye nimeshika kijiti baada ya kupokea kwa bwana Joe Enea, masa tatizo hili lilikuwepo toka rais akiwa Joe Enea, haya matatizo ya BoxRec kutoingizwa matokeo. Mimi nimeshika madaraka sana sana, nimeanza kuanzia mwezi wa 7 baada ya ile corona. Sasa hebu fikiria kipindi kifupi kuanzia mwezi wa 7 mpaka leo ndio inakuja kutokea hiyo, lakini chanzo kilikuwa toka 2018, 19, matokeo yote yalikuwa haingizwi. Kwa hiyo sasa baada ya kuunda ile tume, kwa nini iliundwa ile tume kwanza? Labda kuna pambano moja lilifanyika Tanga, mimi kama rais nikaamua kwenda mwenyewe kulisimamia lile pambano.
Nikachukua matokeo yote yale ya waamuzi nikaleta, nimetumia Mafia kama rais, nikampa Emmanuel Mlundwa, hebu nijaribie kuingiza hili pambano, tuone kwa nini mapambano ya Tanzania haingii, tuone ligome na hili. Mlundwa kutuma na matokeo, siku ya pili yake akaanza kusoma. Tukashangaa kwa nini hili ambalo limechezwa leo limeingia, haya ya nyuma hayakuingia. Nikamwita Bwana Poli, nikamuuliza. Kwa kweli hakunipa majibu ambayo yameniridhisha sana kama katibu wangu. Hivyo nikaamua kumuongeza Mlundwa katika kuingiza mabox leki mapambano, lakini bado ikawa sio ni tatizo kubwa. Maanake nikaambiwa washirikiane kati ya Mlundwa na Poli kuingiza matokeo BoxRec, ili mapambano ambayo yalikuwa muda mrefu hajaingizwa watumie nguvu za ziada yaingie. Matokeo yake baada ya kufanya kazi ile, pambano la Mlimani likaingizwa, la Mwakinyo, nikafurahi. Pambano la tarehe 4 mwezi wa 7 la Manyara likaingizwa, nikafurahi, nikaona sasa kazi itafanyika. Ajabu ni kwamba mapambano baada hapo ndio kaja ile pambano la tarehe 16 likaja likasababisha matokeo yote yakafutwa. Sasa basi baada ya kuunda hiyo tume na kuleta majibu ambayo mimi nasema kwamba ndio hitimisho, tulipokaa na kamati yangu tumefanya maamuzi yafuatayo. Kwa sababu tume asilimia kubwa imemlenga mtendaji wa commission ambaye ni katibu wetu, si tukaona hatuwezi kumsimamisha katibu wetu, na kama tume au commission au kama kamati haina mamlaka ya kumuondoa katibu, ataendelea kuwa katibu wetu na atafanya na taratibu za shughuli zote za commission kama kawaida, isipokuwa kuanzia sasa matokeo yote ya ngumi hatoingiza yeye. Tumeteua tume maalum au watu maalum ambao watapeleka matokeo sasa ya Tanzania BoxRec, ambao nao ni Bwana Emmanuel Mlundwa, Bwana Big Light na Bwana Chaulembo Parasa. Hawa tumeteua kuwa tume ya kamati ya BoxRec kuhakikisha mapambano yote yanayochezwa wanaratibu, wanayahariri na watatuma kupitia email ya TPBRC, sio vinginevyo, sio kutumia email ya mtu binafsi, hapana. TPBRC, na tutasaini sisi wenyewe kama TPBRC ndio tutatuma yale matokeo. Lakini wakati huu tumejiridhisha kwamba yako sahihi, video ziko sahihi, skori ziko sahihi, tutazituma BoxRec. Lakini pia kuna mazungumzo yanaendelea ambayo yanatupa matumaini. Hata rais wa WBO tumewasiliana naye, naye ashawasiliana na Bwana Shepard, sisi wenyewe tunawasiliana nao. Kuna matumaini makubwa ya matokeo ya mabondia yetu kurudishwa. Tunaendelea hivyo na maamuzi ambayo tuliyofanya tutawaambia BoxRec kwa vyovyote vile. Naomba mabondia wangu wasiwe na subira. Wawe na subira. Kama commission tunashughulikia, hakuna mtu ambaye alimuumi. Mimi kama kiongozi naniuma sana kwa sababu najua bondia mapato yake kwenye BoxRec ndio jinsi anavyojitengenezea rekodi ambazo atapata mechi za kimataifa nje akapata pesa. Tanzania hakuna pesa nyingi. Hivyo mimi kama kiongozi sikukaa kimya. Nilikuwa safarini Kahama kwa ajili ya mambo ya boxing, lakini niliposikia matokeo Tanzania yamefutwa, nilikimbia nikaacha shughuli za Kahama ili kuja kufuatilia hili swala. Na baada ya kupata maamuzi nikaamua kuunda tume, na nafikiri sasa tume mmeona imetoa majibu yaliyoridhisha. Basi naomba sasa wasiwe na ile jaziba, kwa sababu jaziba haitengenezi. Tunachotaka tutengeneze kwanza matokeo yarudi, lakini ukitumia nguvu, kwa mfano hao wengine wanaenda kukaa kwenye vikao ambavyo kwanza navisema ni vikao batili, kwa sababu havina idhini ya commission, wao wamejikalia tu. Sasa nafikia mtu yote anakaa kijiweni akiamua tu akifikiri kwamba kiongozi fulani hamuhitaji, ana kijiweni anataka anatangaza mkutano, anafanya anataka mwenyewe. Hiyo haiwezekani. Mimi nipo kisheria, na kama niko kisheria nimeapa katiba kuilinda, nitailinda katiba. Hawa wote waliofanya shughuli hii taarifa zao nishazifikisha serikalini, na tunafanya upelelezi sasa hivi kujua wale watu ambao walishiriki siku ya mikutano, maana mikutano miwili imekaa siku mbili mfululizo. Kwa hiyo waratibu na wale wote ambao walikuwa wanazungumza kwamba wanakuja kuleta fujo kwenye commission, na wakaribisha waje. Kama wao wako juu ya sheria, basi waje kwenye ofisi ya commission, waje wafanye fujo, waleta wao waliozungumza. Sisi hatuogopi. Na bahati mbaya mimi simuogope mtu yoyote. Mimi ninachofanya nafuata sheria na katiba inasemaje ya commission. Mimi sijajiweka mwenyewe. Na wale wasitegemee kwamba wao kikundi kidogo tu kwamba ndio wamechagua commission. Commission ina watu wengi Tanzania nzima, na hata siku hiyo waliopiga kura watu wametoka mikoani kuja kupiga kura. Sio kikundi kidogo wamekaa Magomeni huko Manzese huko wamekusanyana kujifanya wao ndio wanajua commission. Hapana, nipo kisheria. Sasa kama kuna mtu anamtaka mtu wao, waende mfuate nyumbani. Wamfuate nyumbani, sio kwa ajili ya kuleta hiyo. Na yule, mimi nasema kweli, Mr. Joe Enea ni mtu ambaye hata mimi nilikuwa nampenda sana. Sina ugomvi naye, hata ninapokuambia sasa hivi sina ugomvi naye, sina matatizo naye.
Na mimi nilikuwa mshauri wake kweli bwana Joe Enea. Sasa yeye kajiondoa mwenyewe, hakuna mtu aliyemfukuza. Sio mimi wala hakuna mtu mwanachama yeyote aliyemfukuza. Kajiondoa mwenyewe kutokana na matatizo yake. Sasa hawa wanang'ang'ania leo Joe, leo Joe arudi. Na maana wao wamekuwa daktari kwamba Joe ameshapona anaweza karudi. Na hata kile katiba inamruhusu kufanya hivyo. Maana kaandika barua ya kuresign. Sasa katiba haimruhusu kitu kama hicho. Kwa hiyo watuletee vurugu. Hawa wote walifanya hivyo tutachukua hatua kali. Hatuto sita kuwachukua hatua. Tunangojea tupate upelelezi na kuna watu washatumwa tayari wa serikali wanafuatilia, tuhakikishe wote, kwa sababu video wamerekodi zipo na matamko yapo, wanatishia maisha, wanamtishia maisha rais, wanatishia maisha commission. Sasa hii ofisi ikipata shida yote, tunajua watu walio ambao washapanga njama kuja kuiunguza labda au kuibomoa au kufanya nini. Hata mimi mwenyewe nikipata dhara yoyote tayari najua watu wangu ambao wanataka kunidhuru ni watu gani. Sasa wakae mkao wa kula, tuangalie sheria itasemaje. Asante sana.
Na kuhusiana na la wao kukaa vikao kwamba wanasema kwamba wao ni makocha afu wao ndio mabondia na ndio waathirika wa hii kitu. Kwa maana hiyo wako kinyume cha sheria na hawakupata idhini yoyote kutoka kwa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Hakuna mtu kwanza kikao cha mara ya kwanza walikaa, mimi nikawazuia kwamba hicho kikao ni batili, msikae kikao kama hicho, kwa sababu shughuli yenu ya madai yenu ya BoxRec tunashughulikia kama uongozi. Lazima tutumie akili ya ziada na kuwaomba wale watu ili matokeo yarudishwe kwa mabondia wetu. Hilo cha msingi. Sasa wao wanataka kikao ambacho kikao hicho kwanza ni batili, na tena kuna watu wengine ambao sio wanachama wa commission, yani hawana leseni. Waliokusanyika pale wengine hawana leseni, hata baadhi ya mabondia hawana leseni. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na watu wenye leseni ya commission. Mtu kama hana leseni tutafuatilia tuangalie kama walikuwa na leseni au hawakuwa na leseni. Maana kama hawakuwa na leseni ni kosa lingine. Ni kosa lingine ya kuhujumu commission. Kwa hiyo tunajua kabisa tutachukulia hatua kutokana na upelelezi ambao utafanyika. Kwa hiyo wakae tu, iwe leo iwe kesho, lakini upelelezi ukishakamilika tutawatia nguvuni.
So, na vipi kuhusiana na wao kile kikao walikuwa wamekaa kwa ajili ya malengo gani? Kwa sababu gani? Kilikuwa ni lengo kuhusiana na tatizo lililojitokeza kwenye mtandao wa Boxer Record, au kilikuwa kina lengo la kutaka kukutoa wewe madarakani arudi Joe Enea madarakani? Kwa sababu sisi hatukuelewa lengo la kile kikao ni nini. Umeona maana? Kwa sababu tunasikia mara hatumtaki nani, tunamtaka Joe Enea au sijui nini matatizo. Sasa lengo lilikuwa ni tatizo la Boxer Record au lengo lilikuwa ni viongozi wa chama cha TPBRC?
Labda nikwambie, hawa waliokaa kikao cha juzi, hata wakati wa kugombea uongozi wao walikuwepo pale uwanja wa Taifa, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawakunihitaji mie. Walikuja na mabango kwamba hatumtaki Agapita, hatumtaki Parasa, hivyo. Walitoa kabisa na mabango yao. Kwa hiyo hawa leo ndio wamekaa wanajifanya hawamtaki tena Agapita. Maana sasa sio kikao cha BoxRec. Kwa sababu kama BoxRec tushawaambia, tunafuatilia, tunafanyia kazi. Na ndio maana hata siku ya kupokea ripoti ya tume, tuliwaita baadhi ya makocha waje pale Taifa ili tupokee kwa pamoja ile tume, tuambiwe shida ilikuwa ni nini. Huwezi kuamini katika makocha wale tunaambia waje Taifa, wao wakaenda kufanya kikao nani Mabibo. Akaja Chala peke yake. Chala peke yake ndiye amekuja kule, ametii, amekuja amesikiliza. Hao wengine hawakuja, kumbe wakiwa na maana yao tofauti. Unaona? Sasa hebu angalia. Kwa mfano tume inamzungumzia sana nani? Pole. Lakini kuna mtu anasema si nataka Pole abaki, nasikia Pole anataka kufukuzwa. Pole nani kaambia kitu kama hicho? Nani anasema Pole anataka kufukuzwa? Sasa tume leo imebaini kwamba miongoni mwa mambo ambayo yaliharibika, ambayo yameharibika ni miongoni na katibu naye amechangia kwa asilimia kubwa. Utasemaje sasa katika hilo? Kwa hiyo mkutano ule haukuwa kwa ajili ya BoxRec, ulikuwa wanamhitaji Joe arudi. Joe amejiuzuru mwenyewe kwa ridhaa yake. Mimi nimemshauri zaidi ya wiki mbili tatu, mpaka nampigia waziri kumwambia habari hizo, anambembeleza, amekataa. Leo utamlazimishaje mtu arudi kinguvu? Kuna maslahi gani kati? Nafikiri kuna maslahi labda kati ya hawa walioandaa na Joe wana maslahi yao binafsi. Lakini kama ni maslahi ya commission, tufanye kazi ya commission, sio kufanya kazi ya mtu mmoja, hapana. Sasa kama kuna wanamhitaji Joe, wamfuate nyumbani kwake. Yeye yupo Joe, kwani Joe amesafiri? Joe yupo, wamfuate. Lakini sio kuingiza vurugu kwenye commission yetu kwa ajili ya neno Joe. Kwa hiyo sasa kile kikao tumekiona moja kwa moja kwa matamshi ya bwana Kwame, hakikuwa kikao kwa ajili ya BoxRec. Ilikuwa na kikao kwanza kumlinda Bwana Poli, lakini pili kumtaka Joe arudi. Ndio kikao chao kilikuwa hicho. Ni vurugu tu.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.